Watu wengi sana wamebaki njia panda, na kilichowabakisha njia panda ni vitu wenye walitegemea, ni vitu zenye wamebaki nazo.
Or you remain well? Many people, they are in dilemma. And that's meant to be in dilemma. It's the thing that they expected before, the thing that have remained before,
Kuna vitu vingi ambazo unategemea ambayo imekuchukulia nafasi.
the thing that you expect that has took a position.
Badala Mungu achukue nafasi, ukajikuta nafasi imechukuliwa na vitu vingine.
Instead of God to take a position, you find other things that took the position of That's why the thing that you pray, the thing that you search, but you don't get them.
Na ndo maana kuna vitu unaomba, kuna vitu unatafuta, lakini upati. Rudi nyuma, muulize jirani yako, wewe umemtegemea nani?
Go back and ask your neighbor, whom do you depend on?
Nafasi yako umempa nani?
Your position do you give it?
Umebaki kwa nani?
Who you remain with?
Tunaelewana?
Are we together?
Pigie Yesu makofi.
Clap a good clap to Jesus Christ.
Watu wengi sana walibaki sehemu hii hapa, walibaki wakitegemea mali, walibaki wakiangalia vitu zifuatazo.
Many people, they remain in this place. They remain to depend on the wealthy. They depend on for certain things.
Unamkuta mtu amegonjeka, akasahau kwamba kuna mponyaji, akasahau kwamba kuna aliyesimama mbele yake, akasahau kwamba kuna anayeweza kuwaponya.
If someone is sick, he forget that he is a healer. He forget that there is one standing in front of him. And he forget God can heal.
Kwa sababu hiyo sasa anajikuta amejikatia tamaa.
In that way, so he find that he was lose hope.
Sasa katika kujikatia tamaa, badala ya ile ugonjwa kuondoka, badala ya ile shida kutoka, unajikuta hiyo shida inaongezeka, hiyo shida inaongezeka.
In such of losing hope, instead of that sickness to get out, instead of that challenge to get out, you find that challenge increase. And that challenge increase.
Kwa sababu gani?
Why?
Hujapata kitu sahihi ya kutegemea, hujapata mtu sahihi wa kumtegemea.
You not go to the right thing to depend on. You not got the right person to depend.
Hakuna mtu mwingine mwenye unaweza kumtegemea kwa hii dunia.
There is no one you can depend in this world.
Hakuna kitu kingine unaweza kutegemea kwa hii dunia.
There is nothing that you can depend in this world.
Ni Yesu peke yake unayeweza.
It is only Jesus you can depend in him.
Kwa sababu gani?
Why?
Watu wanaweza wakakuacha, marafiki wanaweza wakakuacha, ndugu wanaweza kukuacha, lakini Yesu Kristo hawezi kukuacha.
People will leave you. Your friends will leave you. Friend can leave you. But Jesus can never leave you.
Mungu hawezi kukuacha.
Jesus can never leave you.
Ngoja nikwambie, kuna watu wengi waliwategemea marafiki, lakini baadaye wakaachwa.
Let me tell you, there are people that come to depend on you, but they later be left.
Wengine walitegemea wachumba, wengine wametegemea baba zao, lakini wameishia mtaani, wameishia kuwa na shida.
Others depend on their couples, others depend on their parents, but they repent far. They are depending on trouble.
Kwa sababu gani?
Why?
Wamekosa njia sahihi, wamekosa kitu sahihi ya kushikilia.
They have missed the right way. They have missed the right thing to hold.
Wengine wanashikilia vitu wakaacha kumshikilia Yesu.
Other things hold things. They forget to hold Jesus.
Ngoja nikwambie jioni ya leo, mshikilie Yesu, usimuache Yesu.
Let me tell you this evening, hold on to Jesus. Never leave Jesus.
Hata kama unapitia kwenye shida, hata kama unapitia mahali popote, Yesu Kristo ndio jibu wa kweli.
Even if what you pass in challenge, even if you pass in that time, Jesus is the answer.
Yeye peke yake anayeweza kukuokoa, yeye peke yake anayeweza kukupea mkate.
He's the only that is able to serve. He's the only one that can. Amen. Thank you, Jesus.